Uchafu unaofanyika, ufisadi unaofanyika, na kwa nini wananchi lazima wapambanie mabadiliko. Kwa hivyo, la kwanza, ndugu zangu, mimi nataka leo niseme mambo matatu. Mambo matatu. La kwanza tunalosema ni kwamba uchaguzi wa mara hii tunaposema ni tofauti na mengine, kwa sababu uchaguzi huu tumesema tunakwenda kufanya nini? Kwa nini tunasema kuinusuru Zanzibar? Kwa nini? Jamani, tunajua kwa nini. La kwanza tunasema sisi tunakwenda kutafuta haki za nchi yetu. Tunakwenda kutafuta nini? Haki za nchi yetu. Nchi hii tuliingia kwenye muungano kwa kutafuta mashirikiano, au tuseme tuliingizwa kwenye muungano, lakini muungano wowote ule unakuwa na maslahi kwa pande zote mbili. Hatukwenda kuingia kwenye muungano kwa ajili ya kudhibitiwa, kama wenzetu walituingiza kwenye muungano kwa ajili ya kutudhibiti, na ambalo liko wazi sasa hivi. Tunachosema, kama wameshindwa kwa miaka 60, hawatoweza sasa, hawatoweza. Wazee wetu, viongozi wetu wote waliopita wamelikataa hilo. Mzee Karume alilikataa na alikwenda kumwambia Nyerere kwamba tunataka haya tuyabadilishe, yeye na baraza lake zima la mapinduzi. Mzee Karume mwenyewe alioingizwa kwenye muungano, wakaona wamfanyie, wambabaishe, wakamwambia haya bado wakati wake. Akaja mzee Jumbe, yameelezwa, sina haja ya kuyarudia na nyinyi mnayajua. Mmeona wapi wewe rais wa nchi akaondolewa na jumuiya? Eti jamani, rais wa nchi. Sisi tunasema muungano ni jumuiya. Muungano ni nini? Ndio maana katiba ya muungano yenyewe inasema bunge la muungano linaweza likajadili kuwepo au kutokuwepo kwa muungano. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni jumuiya, ni ushirikiano. Hakuna pahala unapoweza kujadili kuwepo au kutokuwepo Tanganyika. Ukijadili kuwepo au kutokuwepo Tanganyika, huo ni uasi, huo ni uhaini. Ukijadili kuwepo au kutokuwepo Zanzibar, huo ni uasi, huo ni uhaini. Tumefahamiana? Lakini muungano, katiba yenyewe ndiyo inavyosema. Sasa inakuwaje rais wa nchi, kiongozi wa nchi, kwa sababu tukaingia makubaliano na mwenzake, ende akaondolewe kwenye jumuiya, afungiwe maisha yake, asirudi kwa wananchi wake? Mmesikia wapi nyie? Tunakubali kuendelea na hayo? Tunakubali kuendelea na hayo? Huo ndio muungano. Tunachosema haya lazima yaondoke. Tumeyasema ziko haki zetu nyingi, ndio maana leo Zanzibar imedamirika. Hawa jamaa wanaojiita CCM wao wamejionesha kwamba hawana uwezo wa kuidaia Zanzibar maslahi yake, haki zake kama nchi. Wamejionesha sehemu mbalimbali, wanasema kazi yao kujenga barabara. Kwani wewe ukenda ukipewa pahala pesa ukakopa, huwezi kujenga? Utajisifu vipi kwa pesa ya kukopa? Tunachosema sisi, Zanzibar haihitaji kukopa. Zanzibar ina haki zake, ina mamlaka yake, ipate mamlaka yake ya kuendesha uchumi wake. Tunafahamiana ndugu zangu? Hapo ndiyo itaweza nchi hii kwenda mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema sisi, kazi yetu ya mwanzo, serikali tutakayoiunda, serikali tutakayoiongoza inshallah, ni kuyamaliza haya ambayo wenzetu wamejitia hamnazo. Wamekuwa kama mtu alioa mke ndugu, halafu akaendelea kufikiria ni ndugu, mpaka leo wamekaa wanatazamana. Watu wanauliza wajukuu hawapatikani. Anasema huyu ndugu yangu, ndugu yako ushapewa si chuo tayari au vipi? Sasa udugu uko wapi? Kwa hivyo tunachosema sisi, wao kwa miaka 60 amewashinda. Sisi tunachosema ni kwamba inshallah mambo haya, kama wanataka muungano tuyamalize, kama hawataki tuambiane. Muungano hatukufaradhishiwa wala hatukusuniwa. Kazi yetu ni kusimamia maslahi ya nchi hii. Na mimi niseme hapa, mimi nawashangaa ndugu zetu wa Tanganyika, nchi lote lile, yani kama jitu kubwa, lakini anasumbuliwa na kijijipu kijipele kiko hapa kwenye uso, hafanyi jengine, anashughulika, lazima tumdhibiti, lazima tufanye. Bwana, unapitwa na wenzako. Tanganyika kupitwa na Rwanda. Eti jamani, Tanganyika ya kupitwa na Rwanda, lakini wao wameshughulika hichi kijipu hichi. Iache Zanzibar ifanye yake, fanya na yako, twende mbele sote. Tunasemaje? Tanganyika jamani, wafanye ya kwao, wanayo ile nchi tajiri, lifanye ya kwake, twende na ya kwetu, tushirikiane, nchi hii itakwenda mbele. Ndio tunalokwenda kulipambania. Kama wenzetu Tanganyika, sisi tutakwenda kuwafunua macho. Bwana, mnacheleweshwa. Na mifano ipo. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi, Marekani wameinyima Tanzania bara dola milioni 600 chini ya MCC kwa sababu tu eti wanalinda Zanzibar. Baada ya uchaguzi wa Zanzibar kuharibiwa kwa amri yao wa Tanganyika, Rais Kikwete akaona potelea mbali, lakini sisi wazikose, Tanganyika wakose dola milioni 600 za kugaiwa, sio za mkopo, ambazo zilikuwa zitumike kupeleka umeme vijijini kwenye miradi ya REA, wakazikosa. Sasa tunawaambia ndugu zetu wa Tanganyika, waacheni tumalize uchaguzi, tuunde serikali, tutakuja kuwasaidia kazi. Nishamwambia KCM pale Bwana Zito, kazi iliyowashinda tutakuja kuwasaidia. Muungano kunyooka si kwa faida tu ya Zanzibar, na faida pia kwa wenzetu Tanganyika. Kwa hivyo jamani, la kwanza nasema ni jambo la kudai haki za nchi. Mnazitaka hamzitaki? Nataka tubaki tulivyo au tutoke kwenye mikodo hii? Tunataka haki za nchi, si ndio? Na sisi hatuendi kuzitafuta, tumeziandika. Ilipokuja kikosi kazi, binafsi yangu wenzangu walinipa kazi, tukatayarisha kitabu kizima.
Cha zipi haki za Zanzibar. Kwa hivyo hatuendi ni kuambia tu, bwana, mkeka ndio huu, naweza kuukalia, basi tutauondoa, tutakaa chini sote. Tumefahamiana. La pili, ndugu zangu, la pili tunasema ni kuitengeneza Zanzibar. La pili ni nini? Kuitengeneza Zanzibar. Nauliza, kwani iko vipi sasa hivi? Hamuioni? Tairi imetoka, haina hata honi sasa hivi, au sivyo? Kwa hivyo tunalosema la pili, ndugu zangu, ni kuitengeneza nchi yetu. Na kuitengeneza vipi? La kwanza ni kuirejesha nchi hii mikononi mwenu wenye nchi hii. Na hili jambo rahisi. La kwanza ni nini? Kuirejesha nchi hii mikononi mwenu. Na kuirejesha mikononi mwenu manake ni nini? Manake nyinyi ndio wenye maamuzi ya nchi hii. Sio mtu aje ajiweke kwa nguvu halafu atafute vinyamkera na vikaragosi vimzunguke.